Karibu tena mtazamaji, tukiangazia safu ya biashara, ni kaunti 15 pekee zilizotimiza sharti la serikali za kubuni wadi na vitanda 300 vya wagonjwa kabla ya kurejelewa kwa shughuli za kiuchumi. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya amesema kwamba hali hii imetokana na hitilafu katika ununuzi wa vifaa vinavyohitajika pamoja na uhaba wa pesa. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa taarifa za biashara.
Wakenya wanasubiri kwa hamu kubwa tangazo la Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu. Hata hivyo, imebainika kuwa zaidi ya kaunti 30 hazijajiandaa kukabiliana na msambao wa virusi vya korona endapo kafyu na marufuku ya usafiri vitaondolewa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya, baadhi ya kaunti ambazo hazijajiandaa kikamilifu ni Busia, Kwale na Tana River miongoni mwa nyingine.
As I talk now, 15 counties have already either reached that level or exited. In fact, counties like Kiambu here, they have exited, they are over beyond 300 beds, but 15 have achieved that. And this is because of also the procurement procedures. Procurement procedures take time, and we have just established that there is a shortage of beds in the market because everywhere people are looking for beds. So you can't say you will import them from all over. Where you want to import them, there also there is the problem.
Wakati huo huo, mauzo ya hisa za shirika la ndege la Kenya kwenye soko la hisa la Nairobi yamesitishwa kuanzia leo kuruhusu marekebisho kwenye shirika hilo ambapo litataifishwa kwa mujibu wa mswada wa mwaka huu kuhusu usimamizi wa sekta ya uchukuzi wa angani. Uuzaji wa hisa za shirika la ndege la Kenya utasitishwa kwa miezi 3 kutokana na idhini ya halmashauri ya kudhibiti soko la mtaji. Na gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ameunga mkono pendekezo la serikali la kukodisha kampuni za sukari kwa wawekezaji wakuu. Nyong'o amesema kaunti zinazokuza miwa hazina uwezo wa kusimamia kampuni za sukari zinazomilikiwa na serikali.
In this region, Nyanza region and Western region, sugar is the main cash crop that our people depend on. And sugar is the center of the future of agriculture in our region. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kuondolewa kwa madeni ya jumla ya shilingi bilioni 62 yanayodaiwa kampuni tano za sukari humu nchini kutapiga jeki ufufuzi wa kampuni hizo. Hatimaye chama cha wafanyabiashara wa mafuta kimeitaka Wizara ya Kawi kutenga kiwango maalum cha mafuta yanayopaswa kuagizwa na wafanyabiashara wa mafuta ili kuimarisha akiba ya bidhaa hiyo na kuepusha uhaba wa mafuta. Chama hicho kimekosoa kampuni za kimataifa za uuzaji mafuta kwa kutumia mbinu za ukiritimba kwenye sekta ya mafuta.
The government has been calling us to participate when they have issues of adoration, fuel dumping, standards. But when it comes in making decisions on the pricing, they do not invite us. They only invite the big boys.
Aidha, chama hicho kimehimiza tume ya kudhibiti sekta ya kawi kuchunguza upya bei za mafuta na kuhakikisha usawa kwa wadau wote kwenye sekta hiyo.